Nadhani pia tuna historia nzuri, nikijaribu kukuweka sawa, kwa sababu nasema kuna historia nzuri. Ukiangalia kwenye michezo ya mwisho ya kuqualify kwenda AFCON, mara zote tumekuwa na matokeo mazuri. Tukikumbuka 2000 na AFCON za 2018 tuliweza kumfunga Uganda tukiwa nyumbani na kwenda kuqualify, lakini pia mara ya mwisho ya 23 tuliweza kupata matokeo mazuri tukiwa away Algeria. Kwa vivyo hivyo tunaenda kwenye mchezo ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kuqualify na tuko katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa na historia nzuri ambayo inampa nguvu kila mchezaji kuamini kwamba historia zile ambazo zimeweza kutokea zinaenda kujirudia. Lakini haiwezi kwenda kujirudia kwa historia peke yake, lakini itaenda kujirudia kwa namna bora ambao wachezaji tutaenda kupambana kuhakikisha tunamwaga jasho na damu ili tuweze kupata matokeo ya ushindi uwanja wa nyumbani. Jambo la kwanza ambalo naweza kuwaambia Watanzania ni kwamba kuelekea mchezo huu ni mchezo ambao unapaswa sote kwa pamoja kama nchi tuweze kushirikiana, tuwe pamoja kwa dua, kwa sala, kila mtu na imani yake alichukulie jambo hili ni kama jambo lake binafsi ambalo siku ya leo akienda kulala naamini kwamba ni lazima atumie fursa ya kwa imani yake aweze kuomba kwa Mwenyezi Mungu atujalie kheri ili wachezaji waweze kulala salama na kuamka salama, lakini vivyo hivyo watuombee tuweze kupata matokeo chanya ya ushindi katika mchezo wa kesho, kwa sababu hili ni jambo la nchi, jambo la kitaifa. Ukiangalia 2027 mashindano haya tutayafanya tukiwa uwanja ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo ili 2027 tuwe washindani wazuri, ili tuweze kufanya vizuri 2027, tuna kila sababu ya kuweza kushiriki mashindano haya kama maandalizi bora ambayo yatatufanya tufikie ndoto zetu au malengo yetu kama nchi, kama taifa, kama Watanzania ya 2027. Pia nichukue fursa hii kuwasisitiza Watanzania kwa umoja wetu, bila kujali itikadi za dini zetu, bila kujali itikadi za vyama vyetu. Kwa pamoja tuone tunaenda kwenye vita ya kinchi, tunaenda kwenye jambo la kinchi bila masihara, bila mzaa. Kwa pamoja tukitumia nguvu zetu, hakika tutaenda kushinda mechi hii kiurahisi zaidi. Tuache pembeni itikadi zote ambazo zitatugawanya na kutuweka tukiwa mbalimbali, lakini tutumie mchezo huu kwa ajili ya kukaa pamoja, kushikamana, kupambana, kufanya kile inawezekana tuweze kushinda. Kwani vijana wenu tuko kwa ajili ya kupambania taifa hili, vijana wenu tuko kwa ajili ya kuona Watanzania tunapata furaha kwenye kipindi hiki ambacho tuna majonzi makubwa na mazito ya kinchi kwa kupoteza wapendwa wetu. Tutumie mchezo huu kama sehemu ya kujifuta machozi, sehemu ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyewachukua wapendwa wetu na yeye ndiyo aliyewaleta. Asanteni. Kama nilivyokwisha kusema, na hata ukiangalia jambo zuri zaidi ni kwamba michezo miwili tuliocheza ya dhidi ya Kongo hatukuweza kupata magoli. Lakini kitu kizuri zaidi, mchezo wa mwisho ambao tumecheza dhidi ya Ethiopia tumeweza kufunga magoli mawili, lakini pia licha ya kufunga magoli mawili tuli create chance zaidi ya sita kwenye ule mchezo. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi kwamba tulitengeneza nafasi, lakini pia tuliweza kuzitumia nafasi mbili na kupata magoli mawili. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba tumefunga, tumeshafunga. Kwa hiyo tuna ile mentality kwamba tumefunga na tunaweza kufunga. Kwa hiyo ile nadhani ni nzuri zaidi kuelekea mchezo huu ambao tunacheza nyumbani, kwamba washambuliaji, wachezaji wanaamini kwamba uwezo wa kufunga tunao, na kwa sababu tumeshafunga kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo hiyo dhana nadhani itakuwa kidogo imeondoka kwa sababu tushafunga.